Na huyu Abdullah Amir ibn Abdullah ibn al-Jarrah ndiye tutakayeondoka naye leo katika siku nzima. Mama yake alikuwa akijulikana kwa jina la Umaima. Ni kijana ambaye amemea katika taratibu na uzuri wa mambo, hakuwa ni kijana mbaya, na ndio maana alimsifia siku moja Abdullah ibn Umar, sahaba wa Mtume Abdullah ibn Umar, mtoto wa Umar ibn al-Khattab. Anasema Abdullah ibn Umar, thalathatun min Quraish asbahu nnasi wujuhan wa aktharuhum haya au aktharuhum haya, yani asbahu nnas wujuhan ni wazuri wa sura, wa ahsanuhum akhlaqa, na ni wazuri wao wa tabia, wa athbatuha haya, na wingi wa haya, ni wazuri wa sura. Anasema Abdullah ibn Umar, thalathatun min Quraishin, Waarabu watatu, Makuraishi watatu, wazuri wa sura, wingi wa haya, wazuri wa tabia. Lam yukadhibuka, yani in haddathtahum lam yukadhibuka wa in haddathuka lam yakdhibuka. In haddathtahum lam yukdhibuka wa in haddathtahum lam yukdhibuka wa in haddathuka lam yakdhibuka. Ona sifa zao, wakikueleza jambo hawakwambii uongo, na ukiwaeleza wewe kitu hawakwambii wewe muongo. Ona uzuri wa tabia, namna mtu alivyofikia. Mtu wakati mwingine anakwambia uongo na unajua hasa kama huu ni uongo, lakini humrudishii kwa kumwambia we muongo kweli kweli, unamuitikia tu, ipite tu. Basi hawa mabwana walikuwa hivyo. In haddathuka lam yakdhibuka wa in haddathtahum lam yukdhibuka, ukiwaeleza hawakwambii wewe muongo, na wakikueleza hawakwambii uongo, wao ni wakweli tu. Abu Ubaida Amir ibn al-Jarrah, Uthman ibn Affan, Abu Bakr as-Siddiq. Hawa mabwana watatu walikuwa ni wazuri wa sura, hawa mabwana watatu walikuwa ni wazuri wa haya, hawa mabwana watatu walikuwa ni wazuri wa tabia. Huu tunazungumza au hapa tunazungumza ni nyakati kabla ya wao kuslimu, kabla ya wao kuslimu Makuraishi hawa. Allahu akbar. Basi ilipokuja nuru ya Uislamu, Amir au Abu Ubaida akawa na yeye ni katika watu wa mwanzo wa mwanzo kuingia katika Uislamu. Abu Bakr as-Siddiq ndiye aliyemslimisha Amir ibn Abdullah ibn al-Jarrah Abu Ubaida. Abu Bakr as-Siddiq unakuja Uislamu tayari kabla ya kulinganiwa Uislamu ule, Abu Bakr akatoka akaenda katika nyumba ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, akapiga hodi, fa'alana shahada baina yaday al-Mustafa, akatoa shahada yake mbele ya Mtume. Na hii ni baada ya kuota ndoto. Aliota ndoto katika usingizi wake Abu Bakr as-Siddiq, anna al-qamar, mwezi, qad inshaqqa firqatain, umechanika vipande viwili, firqatun ala babi Muhammad, kipande kimeanguka katika mlango wa Muhammad, wa firqatun qad inshaqqat bifirqatan, yani munasema kwamba na kipande chingine kimekatika katika. Firqatun qad inshaqqat bi ikhtilafi inshiqaq, yani vimekatika vipande vingine mbali mbali, na hivi vipande vyote vimeanguka katika buyutun nas, pale katika ardhi ya Arab vimeanguka vipande vingi mno. Basi alipoamka akaenda kumfuata mufassiru ru'a, akamtafsiria, akamwambia amekujieni sasa mtume. Mtume kashakuja. Abu Bakar akajua ya kwamba huyu atakuwa ni Muhammad tu. Moja kwa moja akaenda kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akatangaza Uislamu wake. Mtu akawa ni mtu wa kwanza kuamini katika Waislamu, yani awwalu man amana min ar-rijal Abu Bakr, mtu wa kwanza kuamini katika Waislamu wanaume Abu Bakr as-Siddiq. Allahu akbar. Abu Bakr hakutaka Uislamu wake ubaki katika mikono yake na nafsi yake na maisha yake peke yake. Alikuwa na masahibu wake, ana rafiki zake, akaenda akawafuata na akawalingania. Miongoni mwa masahibu wake Abu Bakr as-Siddiq alikuwa ni Abdurrahman ibn Auf. Abdurrahman ibn Auf alimlingania sana. Huyu tunazungumza nyakati ambazo alikuwa ni fakiri mno, hana utajiri hata kidogo. Abdurrahman ibn Auf amekuja kuwa tajiri Madina na akawa ndio tajiri katika ulimwengu wa Kiislamu. Abdurrahman ibn Auf, Uthman ibn Affan, Uthman ibn Madghun, Abu Ubaida, Arqam ibn Arqam. Hawa mabwana watano walikwenda kusilimu mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya Abu Bakar kuwatangazia Uislamu. Wakainuka moja kwa moja na Abu Bakar, wanasema faqamu ma'ahu, wakasimama pamoja na wao, hatta tawajjahuhu ila baiti Rasulillah, wakaongozana naye mpaka katika nyumba ya Abu Bakar, nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fa'alanu shahada, wakatangaza Uislamu wao, ikawa ni katika watu wa mwanzo wa mwanzo Qur'ani imewataja والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه وأعد لهم جنات عدن تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا وذلك الفوز العظيم. والسابقون الأولون ndio mwanzo mwanzo. Hii ni siku ya pili. Abu Bakar kaslimu kama jana, hii ni siku ya pili anaslimu, miongoni mwao Abu Ubaida yupo ndani yake. Ndivyo jinsi walivyokuwa Waarabu. Wakipata Uislamu basi mtu anatoka kwenda kumfuata rafiki yake, anamwambia bwana, mimi nimeslimu, twende na wewe. Yuko bwana mmoja aliposlimu na kuukubali Uislamu akatoka kumfuata rafiki yake. Akifika anamwambia, ya sahibi, ewe rafiki yangu kipenzi, laqad taba'tu dina Muhammad wa ana ad'uk fihi, na kuita katika dini ya Uislamu, mimi nimemfuata Muhammad sasa hivi, twende na wewe ukalinganie, twende na wewe ukaingia katika Uislamu mbele yake. Yule rafiki yake akamwambia, in kunta tabata Muhammadan, in kunta tabata Muhammadan, ikiwa umemfuata Muhammad, falastu ana sahibuka ba'da al'an, kuanzia sasa mimi si rafiki yako tena, nenda kwa huyo Muhammad, baki naye, mimi usinifuate tena, si rafiki yako mimi. Akamwambia, hapana rafiki yangu, wewe tumetoka mbali, ni mtu wangu wa karibu mno, vipi usikubali kuingia katika Uislamu kama nilivyokubali mimi? Akamwambia, aqbalta anta walam aqbaluha ana, umekubali wewe, sikukubali mimi, nenda katika Uislamu wako na mimi uniache. Kila alivyomrai yule rafiki kwenda kusilimu, huyu rafiki yake hakutaka. Mwisho yule rafiki akamwambia, basi basi, hamna tatizo, nifanye nini kama rafiki yako mimi? Yani yule Muislamu anamwambia huyu bwana kafiri, nifanye nini mimi kama rafiki yako? Akamwambia kitu kimoja, ili uweze kurudiana na usahiba wetu tukae pamoja, nadhhabu ila Muhammad, tutoke twende kwa Muhammad. Thumma shtum lahu, kisha mtukane sana, waib dinahu, alafu itie aibu dini yake, wasabbi ilahahu, alafu mtukane mola wake, alafu mtemee mate ya uso, nitakukubali wewe ni rafiki yangu. Yule bwana Muislamu kafikiria, alipoinua uso wake akamwambia, nimekubali, twende kwa Muhammad. Akatoka yule bwana na rafiki yake aliye Muislamu, wakafika mbele ya Mtume, akamwambia sabbi Muhammad, mtukane Muhammad. Akamtukana yule bwana yule Muhammad, kamtukana kamtukana kweli kweli. Sabbi ilahahu, mtukane mola wake. Akamtukana Allah jalla fi ula. Muislamu huyo aliyekuwa akamwambia itie aibu dini yake, akaitia aibu dini ya Mtume, akamwambia mtemee mate ya uso, akamtupia mate ya uso. Masahaba akakasirika, Mtume akasema tulieni, tulieni, tulieni. Yule bwana akapinda akarudi zake na rafiki yake hao. Aya za Qur'ani zikashuka. Wa yauma anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa yauma ya'adhu adh-dhalimu ala yadayhi yaqulu ya laitani ittakhadhtu ma'a ar-rasuli sabila ya waylata laitani lam attakhidh fulanan khalila laqad adallani 'ani adh-dhikri ba'da idh ja'ani wa kana ash-shaytanu lil-insani khadhula. Wa yawma ya'addu adh-dhalim, kesho kiyama mtu atakuja kutupwa katika matanuri ya moto, atauma kidole chake. Yaqulu ya laitani ittakhadhtu ma'a ar-rasuli sabila, natamani ningelifuata njia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Laqad adallani ani dhikri ba'da idh jaani, huyu rafiki yangu huyu rafiki yangu huyu amenipoteza mimi katika dhikri baada kunijia mimi dhikri ile. Wa kana ash-shaytanu lil-insani khadhula. Ya wailata laitani lam attakhidh fulanan akhira khalila, ole wangu mimi. Ndo al-ikhlau yawm al-qiyama ba'dhuhum ba'd adu, yani al-akhillau aduwwun yawm al-qiyama, marafiki kesho kiyama ni maadui marafiki. Kwa hiyo ihdhar Qarinaka wastafihi tafakhura, au ikhtar karinaka wastafihi tafakhura, inna alkarina ila almakarimi yunsab, wada'i alkadhuba fala yakun laka sahiba, inna alkadhuba yashinu hurran yushab, hadhari masahabata laimi fa innahu yu'di kama yu'di sahihu alajra. Kuwa na hadhari mno katika uchaguzi wa marafiki. Mtume anasema almar'u ala dini khalili falyanzur ahadukum man yukhalil, mtu huwa anaandamana na tabia za rafiki yake, basi angalie nani kamfanya rafiki katika marafiki wake. Na hata mzee unapati ya kumchagulia marafiki mtoto wako, sio tu kila mtu aandamane naye tu, kila mtu aandamane naye. Ndio Mtume alikuwa anasema inna mathala, anasema mathalu sadiqu salih, mfano rafiki mzuri, ka hamilul miski, kama yule mbeba miski, imma yashtari minka au imma an tajida minhu rihatan tayyiba. Yule muuza miski anaweza akakunukisha harufu nzuri, au anaweza kutoka kwake ukanunua miski. Wa mathalu sadiqu su, na mfano rafiki mbaya, kanafiqil kir, kama yule mfua vyuma, imma an yahtari thiyabaka wa imma an tajida minhu rihan mutkina, anaweza akaiunguza nguo yako au unaweza ukapata kutoka kwake harufu mbaya. Sasa mtu pia angalie nani anakaa naye, sio tu kila mtu wa kukaa naye. Kuna wengine wana athari mbaya, watakuja kukutia athari hizo. Wengine kawaida yao wanapenda wao ukae na wao, lakini wao hawapendi kukaa na wewe kipindi ambapo unakuwa huko. Pindi unakuwa huko unakuwa adui yao, ukiondoka tu unakuwa adui yao. Ndio maana yule Mwarabu mmoja alikuwa anasema katika shairi yake, anasema mimi nilikuwa nina rafiki yangu, rafiki ambaye nilikuwa nikiandamana naye kila wakati. Wa aslamani zamanu ila sadiqin kathiri alghadri laysa lahu ri'au, mwingi wa kupenda mazuri kutoka kwangu, lakini yeye hana mazuri. Wa aslamani zamanu ila sadiqin kathiri alghadri laysa lahu ri'au farubba akhin wafaitu lahu bihaqqin walakin la yadumu lahu wafa'u akhillaun idha istawfaitu anhu wa a'da'un idha nazala albala'u yudimuna almahabbata ma ra'awni wa yabqa alwuddu ma baqiya alliqa'u. Nyakati zote zimemchukua kwa rafiki yake, kila kitu anamalizia kule, amemfadhili na amekuwa mwema katika kila nyakati kwa yule rafiki yake. Lakini yule rafiki kumbe anataka atimiziwe matakwa yake yeye tu, lakini ya mwenzake asitimize. Hudumisha urafiki anapokuwa naye, lakini akiwa mbali anakuwa ni adui yake mkubwa tu. Yani idha laqiyaka kalaqiya Abu Bakr as-Siddiq wa idha khalau minhum, na ukiwa mbali na wao fakaannahum Abu Jahli, yani nyuso zao huwa kama ni Abu Jahli kutokamana na unafiki wao. Nani yule? Yule mbaya kweli kweli yule, usimwamini hata kidogo yule, yule kadha kadha hivi, mimi ndo namjua, ninakaa naye hapa benchi moja. Huyu ndo rafiki ambaye tupo nao sasa hivi. Mungu atuepushie na marafiki wa namna kama hii. Kuwa na tabia njema kwa rafiki, mpaka rafiki asome tabia njema, akubali vitu kutoka kwako ambavyo vitakuwa vizuri kutokana na Uislamu. Subhanallah. Abu Ubaida akawa akaslimishwa na rafiki yake ambaye ni Abu Bakr as-Siddiq mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akawa ni Muislamu ambaye kapitia tajriba kubwa. Tunaambiwa asha Aba Ubaida Amir ibn al-Jarrah fi islamihi tajribatan adhimatan wa mihnatan qawiyya. Ameishi katika msiba mkubwa kabisa wakati wa Uislamu wake. Mitihani ilikuwa ni mizito mno katika mizunguko ya maisha yake, ilikuwa hakuna raha katika nafsi yake Abu Ubaida. Subhanallah, Abu Ubaida alikuwa ni mmoja katika waliokwenda katika safari ya Sham, safari ya Habash. Safari ile iliongozwa na Jaafar. Mtume amemteua Jaafar kuwa ndio kiongozi wa kundi zima. Abu Ubaida alikuwemo ndani yake. Wakifika kule, mara wakaingia vijana wawili, Amr ibn al-As, Umara ibn al-Walid, al-Walid ibn al-Mughira. Hawa vijana wote baadaye walikuja kuslimu, wote walikuja kuslimu Madina, Amr ibn al-As na Umara ibn al-Walid. Waliingia pale Habasha baada ya kupata taarifa Makuraishi wawili hawa ya kwamba kuna zumra ya Waislamu kutoka Makka wamekwenda kuhamia Habasha, wamepeleka dini yao huko, wanataka kuisambaza. Basi wakaenda wakaonana na mfalme wa ardhi ile. Wakati ule alikuwa ni bwana mmoja aliyekuwa akiitwa Ni mfalme wa Habashi, mfalme Habashi Najashi. Akifika kwa Najashi wanamwambia, ya Najashi, ewe Najashi, laqad dakhalat fi biladik, kwa hakika wameingia katika mji wako, zumratan min Quraish, kundi la Maquraish, lahum dinun, wana dini min adyanin jadid, katika dini mpya mpya ambazo wameingia nazo hapa. Tunachokuomba wewe, ud ilaihim, warejeshe wote wote, warejeshe katika mji wao. Ud ila bila idhan lahu, waadhinishe idhan lahu, muadhinishe wao warudi katika miji yao wote. Na tumekuja na zawadi hizi tumepewa kule tukuletee. Akasema subiri, lam a'ud ilayhim ila biladihim hatta arahu au hatta arahum, sitakubali kuwarejesha mpaka niwaone, naomba niwaitiwe. Wakatafutwa lile kundi likapelekwa pale. Jaafar ndio akiwa kiongozi, anazungumza na wenzake, tumeitwa hapa, tufanyeje? Abu Ubaida anamwambia, tutafanya nini na wewe ndio kiongozi wa hili kundi? Tufanye nini na wewe ndio kiongozi wa hili kundi? Wewe ndio utatoa rai, utazungumza naye, utamshawishi ili tupate kuacha. Tukirudi kule wanatutesa, kuja huku pia wanataka turudishwe. Jaafar akasema basi, wallahi ma indi kalamun, mimi sina maneno yoyote illa bima anzala Allahu ila Muhammad, isipokuwa yale aliyoteremsha Mwenyezi Mungu kwa Muhammad tu ndio nitakayokwenda kuyasema. Acha niende naye kuzungumza. Akatoka Jaafar kwenda kuzungumza na mfalme. Mfalme akamuuliza, ma indak, haya nieleze ni mambo gani uliyokuwa nayo mpaka hawa mabwana wanataka murudi huko huko mnapotoka, mna dini mpya, hebu niorodheshee hayo mambo yako, ardha alayya umurak, hebu lete mambo yako. Bwana akamsomea aya za Qur'an, kaf ha ya ain sad dhikru rahmati rabbika abdahu Zakariya idh nada rabbahu nidaan khafiya qala rabbi inni wahana al'azmu minni washta'ala ar-ra'su shayban wa lam akun bidu'aika rabbi shaqiya wa inni khiftu al-mawaliya min wara'i wa kanat imra'ati 'aqira fahab li min ladunka waliya yarithuni wa yarithu min ali Yaqub waj'alhu rabbi radiya. Anazisoma hizi aya, anasikiliza Najashi katulia. Najua Qur'ani kaida yake inakuwa inamtuliza mwenye kusikiliza. Qur'ani ndio iliyomsilimisha Umar ibn al-Khattab baada ya kuisikia kutoka katika kinywa cha Habab ibn Arrat, anamsomea Taha ma anzalna alayka alqur'ana litashqa, anamsomea ameslimu, nipelekeni kwa Muhammad. Umar ibn al-Khattab, nipelekeni kwa Muhammad. Kufika kwa Muhammad kaslimu. Nini Quran? Kutoka maneno ladha yake, alladhina atainahum alkitaba yatlunahu haqqa tilawati ulaika yu'minuna bihi wa man yakfur bihi faulaika humul khasirun inna Allaha yarfa'u bihadha alkitabi aqwaman wa yadh'u bihi akharin. Qurani ni maneno yaliyokuwa yenye kumvuta msikilizaji wake, ni maneno yasiyochosha. Mtume akiwaambia masahaba wake Abdullah ibn Mas'ud, iqra alayya, iqra alayya ayatan min alquran, nisomee aya za Quran. Ambaye ya Rasulullah, aqra alayka wa alayka tanzil, nikusomee na Qurani imeteremshwa kwako? Anamwambia inni uhibbu an asma'ahu min ghairi Allah, napenda kusikiliza Qur'ani kutoka kwa mwingine wangu. Allahu akbar. Anamwambia, anamsomea zile aya. Baada ya kumsomea zile aya akamwambia, wallahi inna umura hadha ad-din kamithli umura ad-dini, yani mambo ya dini hii ni sawa sana yale mambo ya dini yangu mimi. Inna ma anzala ila Muhammadi, hakika yale aliyoteremshiwa Muhammad, kama anzala Allahu ila Isa, kana kwamba yale aliyoteremsha Allah kwa Isa yameshabihiana kabisa. Akawaambia, ud antuma, nyinyi wawili ndo rudini huko huko mnapotoka, nyinyi mliokuja rudini mnapotoka. Thumma yasbahu haulai yaqauna ma'i, hawa watabaki na mimi hapa hapa, nendeni zenu ninyi na zawadi zenu chukueni. Wakachukua zawadi zao wakarudi zao, akabakia kasoma aya tu za Qur'an. Na yeye alisema Jaafar, mimi nitasoma kile ambacho mtume kateremshiwa hicho hicho, kama ni cha kweli basi huyu bwana atatuacha, kama hakina ukweli ndani yake basi atatuambia turudi. Kimemwachisha. Basi mtume alikuja kumsalia salatul ghaib, sala ya maiti ya ghaib, alipokufa Najashi, na akawa ni mmoja katika watu wazuri Najashi, na atapewa matanuri, atapewa raudhan min riyadhil janna, viwanja katika viwanja vya peponi, kwa kitendo cha kuwasevu Waislamu katika ardhi ile. Ndani yake alikuwepo Abu Ubaida Amir ibn al-Jarrah. Allahu akbar. Abu Ubaida katika mtihani aliyopitia mkubwa kabisa Waislamu, Katika vita vya Badr wakati wa mwaka wa pili Hijria, watu wako zao Madina. Mtume alipotoka kwenda kukamata Iru Quraish, msafara wa Makuraish ambao ulichukua bidhaa zao kutoka pale Makka, wanakwenda kuzipiga bei katika mji wa Sham, wamepita katika miji miongoni mwa miji karibu na mji wa Madina. Basi Mtume amepewa taarifa kuna msafara unakwenda kuuza bidhaa zenu. Mtume anasema haya haya ya ma'shara Quraish, enyi Makuraish simameni, fa inna dhaka irun min Quraishin, kuna kundi huko la Makuraish wanakwenda zao, dhahabu ila biladi Sham, wanakwenda katika mji wa Sham, kaili yashtaru amwalakum, wanakwenda kuziuza mali zenu. Tutokeni twendeni tukachukue mali zetu, zile ni za kwetu, hata tukiwavamia ni za kwetu. Mtume katoka na kundi la watu 313, katika wengi wao ni miongoni mwa Muhajirina, wachache walikuwa ni katika Ansari. Wamekwenda njiani wanakumbana na msafara ambao wala hawakupanga kukutana nao, msafara wa Abu Jahli ambao ulitoka Makka baada ya kusikia taarifa kutoka kwa Abu Sufyan, ambaye Abu Sufyan alikuwa na watu wachache tu wanaokwenda kuziuza bidhaa katika ardhi ya Sham, aliyepeleka taarifa kwa Abu Jahl kwamba tayari Muhammad amekuja anataka kutuvamia, tutafutieni usalama wowote huko muje mtuletee. Likatoka kundi la watu 1000 kutoka huko Makkah Mukarram, lengo likuja kumpiga Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Basi walipofika vita vikaanza. Vita ilikuwa ni vya kumwagana damu, ndugu wa damu, mtoto anapigana na baba, baba anapigana na mwana, baba Muislamu, mtoto kafiri. Mfano Abu Bakr, Abu Bakr ni Siddiqi katika Uislamu, mtoto wake ni katika makafiri Abdurrahman. Mtume sallallahu alaihi wasallam anapigana na mkwe wake, anaye mkwe mtoto kijana mmoja ambaye kamuoa Bibi Zainab. Bibi Zainab mtoto wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kamuoa, na tena alitekwa nyara huyu kijana. Baada ya kutekwa nyara huyu kijana na Mtume sallallahu alaihi wasallam akarudi naye Madina. Sasa watu wa Makka wakawa wanatuma amwali zao ili wawanusuru wale usara, wale mateka. Watu wa Makka wanatuma mali zao kwa Muhammad ili wampe Muhammad, basi wale waliotekwa katika vita vya Badr waachwe huru warudi kwao. Basi katika waliotuma mali zao alikuwa ni Bibi Zainab. Bibi Zainab kapeleka mali yake ili mume wake achwe huru, mtoto wa Mtume huyu Bibi Zainab, na alikuwa wakati huo ni Muislam. Basi inapelekwa na hichi kifaa kilichopelekwa kwa Mtume ilikuwa ni mali ya Bibi Khadija aliyompa mwanawe Zainab. Halafu Zainab anaitoa kumtetea mumewe aliyetekwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kukamata Mtume ile mali akasema, hii naijua ni ya Khadija, imetoka kwa Zainab. Akasema hii naomba irejeshwe kwa Zainab na mumwache huru mume wake kama yupo. Utizamwa tizamwa, yupo pale, akaachwa huru mumewe. Mtume akamtumia taarifa mtoto wake akamwambia, naomba muachane baina yako wewe na huyo kijana. Akaachwa. Bibi Zainab anamwambia mume wake, nakuomba tuslimu. Yani anamwambia nakuomba uslimu, akasema hapana, nenda kwa baba yako kama alivyotaka mwenyewe. Akarudi. Baada ya kurudi sasa, Bibi Zainab akakaa miaka 6 waume mbalimbali. Mtume anasema nendeni kamwambieni mwenyewe, ikiwa anataka Zainab basi ataolewa. Walikuja Abu Bakar, walikuja Umar, walikuja Uthman, kila sahaba amekuja kubahatisha bahati yake, imma atampata Bibi Zainab. Lakini Bibi Zainab anasema hapana, hapana. Anamuombea dua aliyekuwa mumewe kuslimu, mpaka kaslimu. Kijana yule aliposlimu akarudi, akaingia Madina, akaingia katika Uislamu, akaendelea kuwa na mume wake. Hakuchukua hata miezi miwili Bibi Zainab akafa, hata miezi miwili. Bwana huyu akasema, wallahi hakuna siku nitalia kama kifo cha Bibi Zainab. Mwanamke kanisubiri kwa miaka 6 nislimu na nimeshaupata Uislamu wangu, na kaa naye mwezi mmoja anakufa. Yani kana kwamba vile kanisubiri mimi tu Uislamu wangu. Basi ilikuwa akilia sana huyu kijana kumlilia Bibi Zainab mke wake. Watukufu wa Islam, hivi ndivyo ambavyo mihna ilikuwa, vita vikali vilivyokuwa vinaelekea, yani mtihani uliokuwepo. Mtume anapigana na mkwewe mwingine, mkwe wake alikuwa ni Abu Sufyan. Abu Sufyan ambaye alikuwa na mtoto wake anaitwa Ramla. Ramla kaolewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Vita vilikuwa vinakwenda kali mno. Sasa Abu Ubaida anapigana katika vita hivi, ilikuwa anakaliwa pembeni na maskari wawili, maskari wa Kikuraishi wawili wenye farasi, wanamkalia pembezoni mwake, kulia na kushoto, kwa sababu Abu Ubaida anapigana kwa mapanga mawili. Kwa hiyo wa kulia atamdhibiti kulia na wa kushoto atamdhibiti kushoto. Akiwa anawakimbia hawa, kuna mtu anamjia mbele yake, thumma yubarizuhu, akisha anabariziana naye.
Lakini Abu Ubaida huyu mtu hataki kumuua, basi kila anapomjia yule bwana anakimbia upande mwingine. Abu Ubaida akikimbia huku, yule bwana anamfuata kule kule. Abu Ubaida anampiga anampiga kweli kweli, lakini Abu Ubaida anazuia tuli asirembe upanga wake kutaka kumdhuru huyu mtu. Kafanya hivyo kwa takriban mara tatu, kiasi mara ya mwisho amefika katika sehemu ikawa Abu Ubaida hawezi tena kukimbia, hawezi tena kukimbia. Yuko sehemu Abu Ubaida hawezi tena kukimbia, imma atauliwa yeye Abu Ubaida au apigane amuue huyu mtu. Basi ikabidi Abu Ubaida apambane kiasi cha kukata kichwa cha ule mtu pale. Thumma rafa'at ra'sahu hunaka wa jismuhu hunaka, kichwa kikaanguka huko, mwili ukaanguka huko. Ilikuwa ni sar'atan shadidatan qawiyya, ilikuwa ni mwanguko mkubwa, kishindo kweli kweli kilikuwa. Watu wakashangaa, jamani, unaona kilichotokea, mambo yaliyokuwepo mmeyaona. Subhanallah, Abu Ubaida amemuua baba yake. Yani Abu Ubaida kamuua baba yake mzazi, huyo aliyekuwa anamkimbia kila wakati alikuwa ni baba yake mzazi. Kwa hiyo Abu Ubaida akaona huyu mzee atanishughulisha mno, kangoa kichwa. Walakinma qatala Aba Ubaidata abahu bal qatala shirka min shakhsi abihi au fi shakhsi abihi. Abu Ubaida hakumuua babake, Abu Ubaida kaua ushirikina uliomo ndani ya nafsi ya babake. Hili ndilo alikuwa analitaka, lakini maneno ya Makuraishi yakawa makubwa. Ndio mbona ni vitu vya kawaida katika vita vya Uhud. Vita vya Uhud, Hudhaifa ibn al-Yaman anamuona Hamza sahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam, anarembea mkuki wake anampiga babake Hudhaifa. Hudhaifa anaona sasa ule mkuki unatoka ule unakwenda kwa baba, babake ni katika makafiri, unampiga yule bwana anakufilia mbalini. Lakini waliporudi wala hawakuonyesha namna gani, yani waliporudi katika uraia wao hakuonyesha Hudhaifa kumchukia yule aliyemuua babake, abadan, hakuonyesha hilo. Waliishi katika Uislamu wao kwa pamoja, kwa sababu huyu kakusudia kuua ushirikina, hakukusudia kumuua baba. Hivi ndivyo Waislamu walivyokuwa wakiishi na namna Mtume alivyotambulika katika nafsi zao. Ndio Mtume anasema la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min walidihi wa waladihi wan nasu ajma'in thalathatu minkunna wajada bihinna halawata al-iman an yakuna Allahu wa rasuluhu ahabbu ilayhi mimma siwahuma. Yote hii Mtume anaonyesha kwamba mimi niwe namba moja katika mapenzi kuliko chochote chochote, mimi niwe namba moja. Subhanallah, kambariz kamua babake. Baada ya kumuua baba yake, Waislamu wakaona lile tukio na makafiri wakaona lile tukio, basi wakasema maneno mengi sana, maneno mengi sana. Ilikuwa mtu anamjeruhi tu mtoto wake, babake anamjeruhi tu, lakini Abu Ubaida kakata kichwa, kang'oa kabisa, kammaliza. Subhanallah, walikuwepo baadhi ya Waislamu waliokuja kusilimu baadaye, wanasema hizi alama hizi amenitoa babangu, kovu hizi, yani walikuwa wanaonyesha watoto wao. Nasema kunna, wale watoto wakaja wakasema kunna nuallimu almaghadhi kama nuallimu siwar min alquran, tulikuwa tunajifunza vita, mambo ya vita kutoka kwa wazee wetu kama vile tunavyojifunza Qurani au aya za Qurani au sura za Qurani. Tulikuwa tunasoma kutoka kwa wazee, walikuwa wanaonesha hapa, unaona hapa, hii babangu mzazi kabla Uislamu wangu, ilikuwa wanatoa alama tu, wanawajeruhi tu. Lakini siku hiyo bwana Abu Ubaida akatoa kichwa cha mzee wake. Maneno yakawa mengi sana ya waliokuwa si Waislamu, lakini Allah akatuliza nafsi ya Abu Ubaida aliposema la tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir yuwadduna man hadda Allaha wa rasulahu walau kanu abaahum au abnaahum au ikhwanahum au ashiratahum ulaika kataba fi qulubihimul iman wa ayyadahum biruhin min wa yudkhiluhum jannatin tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha radiyallahu anhum wa radu an ulaika hizbullah ala inna hizballahi humul muflihun. Hutokuja kuwapata watu wenye imani ya Mwenyezi Mungu na imani ya siku ya Kiyama wanawapenda waliokuwa Allah hawapendi na mtume wake. Mtu mwenye imani apeleki mapenzi kwa yule ambaye Mwenyezi Mungu na mtume wake wanamchukia, hata kama itakuwa ni babake au mtoto wake au ndugu yake au jamaa yake, maadamu huyo si katika wale wenye kupendeza mbele ya wazazi wa, mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, haifai sini.
Ndio maana Allah alisema katika Qur'ani, wama kana linnabii walladhina amanu an yastaghfiru lilmushrikina walau kanu uli qurba min ba'di ma tabayyana lahum annahum ashabul jahim. Hata iweje, si kwa mtume wala kwa waumini wenye kuwatakia msamaha waliokuwa si Waislamu. In tastaghfir lahum am lam tastaghfir lahum in tastaghfir lahum 70 marratan la yaghfir Allahu lahum. Uwatakie msamaha usiwatakie, Mungu hawasamehe watu hao, hawasamehe mpaka watakapotoa ilani ya Uislamu. Abu Ubaida akatulia nafsi yake kutokamana na maneno wanayoyasema Makuraishi kumsema yeye, na Uislamu ukampamba kwa tabia mbalimbali. Allahu Akbar. Abu Ubaida aliishi katika imani ya hali ya juu mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hakukaa mbali na kiti cha Mtume isipokuwa mahala pote Mtume anampenda. Ndio Mtume alisema katika Uislamu, Mtume alisema katika hadithi, altafuhum, mpole wao Abu Bakr as-Siddiq, mpole wao Abu Bakr as-Siddiq. Ashadduhum, mbabe wao katika Uislamu Umar ibn al-Khattab. Mtume alikuwa anasema mbabe wao ni Umar ibn al-Khattab. Wa aktharuhum haya Uthman ibn Affan, mwingi wao wa haya ni Uthman ibn Affan. Mtume akasema tena wa aminuhum, na muaminifu wao Abu Ubaida Amir ibn Jarrah. Abu Ubaida alikuwa akitaja vyeo, na ndio maana siku moja kuna bwana alikuja mbele ya Mtume akamwambia, ya Rasulullah, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu. Kuna bwana alionyeshwa mapenzi makubwa sana na Mtume. Unajua Mtume wakati wote na watu wote anaonyesha mapenzi, yeye hana uchache wa mapenzi, anamuonyesha mapenzi mtu ya hali ya juu. Basi yule bwana mpaka akamuuliza Mtume, hivi nikuulize ya Rasulullah, nani unampenda sana? Yule bwana akaambiwa Aisha, nampenda Aisha. Yule bwana akasema, laisat minan nisai as'aluk, sikuulizi wanawake, wanaume bwana. Mtume akamwambia Abu Bakr abiha, babake, nampenda sana Abu Bakr. Thumma man, kisha nani baada ya Abu Bakr? Umar. Thumma man, kisha baada ya Umar nani? Uthman. Thumma man, kisha baada yake nani? Ali. Thumma man, kisha baada huyo nani? Abu Ubaida. Thumma man, kisha baada huyo nani? Abdurrahman ibn Auf. Thumma man, kisha baada huyo akawa anatajiwa. Mwisho yule bwana akashindwa, asiseme tena, asije akatajwa wa mwisho katika masahaba. Akaona nisije nikaona mimi nafasi yangu ya mwisho. Naona thumma man anatajwa mtu mwingine, Abdurrahman, inakwenda hiyo Saad ibn Abi Waqas, inakwenda hiyo Saad ibn Amr, mpaka atakuja kujiona yeye ni wa mwisho. Akasema basi mapenzi yote kumbe mimi ni wa mwisho wa tiro katika kupendwa. Ndivyo Mtume jinsi alivyokuwa akiamiliana na watu wake. Sema mimi katika top 5 ninompenda mmoja wao ni Abu Ubaida. Siku moja anatuhadisia Muhammad ibn Jaafar, anasema jaa alwafdu min al-Yaman, ulikuja msafara kutoka Yaman, msafara wa manasara wa Kristo walikuja mbele ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Walipokuja wakamwambia, ya Abul Qasim, ewe Abul Qasim, Mtume sallallahu alayhi wasallam, ib'ath lana rajulan mink, hebu tutolee sisi mtu yoyote kutoka kwako, huyo mtu an yaqdhiya au mtu ambaye atakuja an yahkum bainana fil ashyai min amwalina ikhtalafna, sisi kuna mali zetu tunahitilafiana nazo sana, tutumilizie mtu kutoka kwako. Fa inna lakum minhum rajulun mardiyun, kwa sababu katika nyinyi miongoni mwenu kuna mtu au kuna watu wameridhiwa kweli kweli na sisi. Kwa hiyo hebu tunakuomba tutumilizie mtu ambaye atakuja kutuhukumu na mambo yetu tunayozozana katika mali. Wale manasara wanamwambia Mtume hivyo. Mtume akawaambia, ib'athni bilashi, yani ib'ath bilashi, ib'athu bilashi, njoni jioni, saatikum, nitakupeni nyinyi alqawiyul amin, mtu ambaye mwaminifu, mkweli, mwenye nguvu, nitakupeni. Ib'athni al-ashiya, njoni jioni, lakini si sasa hivi asubuhi. Katika nyakati zile Abu Ubaida, Abu Umar ibn al-Khattab alikuwepo pembeni. Mtume anawaambia manaswara njoni jioni. Umar ibn al-Khattab akasikia, nitakuleteni mtu ambaye alikuwa mwaminifu na ni mwenye nguvu. Umar ibn al-Khattab anasema nikarudi nyumbani kwangu ninawaza, mtu mwaminifu, mtu mwenye nguvu.
Anasema faruhtu ila salati dhuhri mubakiran, nikatoka nikaenda kusali sala ya dhuhuri siku hiyo mapema kabisa, nikaenda mwanzo mwanzo katika nyakati za dhuhuri, mimi nikawa mtu wa mwanzo kuingia katika sufufu almuslimin, ndio mwanzo. Wallahi ma ahbabtu alimarata hubbi iyaha, sikuwahi mimi kupenda uongozi hata siku moja. Yaumaidhin rajaa an akuna sahiba hadha an-na'ti, hata siku moja, isipokuwa toka Mtume aliposema ya kwamba nitakuleteni mtu mwaminifu mwenye nguvu. Abu Umar ibn Khattab anasema mimi nataka niwe mmoja katika aliyesifika katika hiyo sifa, nataka niwe mimi huyo mtu. Tumaini langu an akuna sahiban hadha an-na'at, mimi ndio nitakuwa mwenye sifa hizo. Kwa hiyo lazima niende msikitini mapema. Alipofika Abu Bakar, Umar ibn Khattab akakaa katika safu, anasema fadakhala bina fasalla bina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume akasali nao. Thumma qama, kisha akasimama Mtume, wa rafaa basarahu min yaminihi an yaminihi wa an shamailihi, Mtume akawa anatizama kulia, anatizama kushoto, akawa anatizama kulia, anatizama kushoto. Anasema Umar ibn Khattab, anasema fakuntu atatawalu lahu ra'si liyarani, ikawa ninajinyosha hivi pia kuniona mimi hapa nipo. Lakini anasema wamazala yuqallibu basarahu min huna ila huna, akawa bado Muhammad anaendelea kutizama macho yake huku akitizama na huku, akiwatizama masahaba wake. Umar yuko mbele anajirefusha, labda pengine hapa nione, nikijirefusha ataniona. Anasema hata mpaka nada Abu Ubaida, akamwita Abu Ubaida, taal taal ya Abu Ubaida, taal, njoo Abu Ubaida. Umar akashuka akasema, kashaipata yeye chance. Akaambua Abu Ubaida, ukhruj maahum, kuna mabwana hapa nje wamekuja, toka pamoja nao. Thumma iqdi bainahum bilhaqqi fima ikhtalafu, nenda kahukumu baina yao katika mambo wanaohitilafiana, ondoka nao. Hivi ndivyo alivyokuwa mwaminifu mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Likulli ummatin aminun wa aminu hadhihi al-umma Abu Ubaida. Siku moja Mtume alimtuma, ba'atha Abu Ubaida Amir ibn Jarrah ila Bahrain, alimtuma Abu Ubaida aende zake Bahrain, yati bijizyatiha, aende akachukue kodi kule Bahrain. Basi Abu Ubaida akaenda na baadhi ya jeshi ambalo walitumwa nalo. Baada ya kufika zake kule katika mji wa Bahrain, na mji wa Bahrain wakati huo ulikuwa ni capital city, mji ambao ukikusanya mali yake basi inakuwa ni nyingi mno kuliko miji mingine yoyote, kuliko Tehama, kuliko Yamama, kuliko Sham, kuliko miji mingine yoyote. Ikikusanywa kodi ya Bahrain basi pesa yake inakuwa kubwa. Basi imekusanywa kodi ile na Abu Ubaida akarudisha pasi na kupunguza kitu. Huyu ndo mwaminifu, anapoambiwa akachukue kitu anakwenda kuchukua kama alivyoagizwa, sio anapunguza punguza njiani akaongeza au akapunguza sifuri, abadan, anapeleka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakati anarudi Waislamu, fasami'at al-ansaru biqudumi Abi Ubaida Amir ibn al-Jarrah min al-Bahrain, wakapata taarifa Makuraish, Maansari wa Madina wakapata taarifa kwamba Abu Ubaida amerudi kutoka Bahrain, na wanajua ya kwamba wallahi tutakuwa wale waliokuwa maskini tutakuwa tuna pesa nyingi sana kutoka Bahrain zimekuja. Kwa hiyo mtu asikose, kila mmoja ajihimu, akisikia Abu Ubaida karudi, basi mtu awe attention, kuwa karibu na Mtume nyakati zote, ili asije akawa mwisho kupata vipesa viwili vitatu. Aliingia usiku Abu Ubaida katika ardhi ya Madina, wakapata taarifa wale mabwana. Walipopata taarifa, unaambiwa fawafa salatu alfajr, katika sala alfajiri walijazana kwa polo msikitini. Wakati hii sala watu wanasali safu mbili tu au moja na nusu. Siku hiyo watu wengine wanaswali nje. Mtume anakuja anashangaa kwanza, hawa wote vipi hawa? Akaswali Mtume. Baada ya kuswali akawaelekea akawaambia yeye kwanza Mtume, adhunnukum sami'tum anna Aba Ubaida Amir ibn Jarrah qadima bi shay'in min al-Bahrain, nadhani kukusanyika kwenu hivi mmepata taarifa kwamba Abu Ubaida amerudi kutoka Bahrain. Wakasema ajal ajal, ndio bwana, ndio tumesikia Abu Ubaida kutoka Bahrain amekuja. Mtume akawaambia abshiru wa amilu ma yasurkum, basi furaha kwenu, mfurahi kweli kweli. Ikiwa hiyo ndo furaha yenu, mfurahini kweli kweli. Itakuwa kama wale wanawake katika ardhi ya Jazira kule Uarabuni, wanawake ilitangazwa kwa sababu swala alfajiri watu wanaonekana haijai safu kama swala nyingine, wanasali watu mstari mmoja na nusu. Shekhe au kadhi wa mtaule akatoa neno akasema, mwanamke yoyote aliyekuwa hamwamrishi na hamwamshi mume wake kuja kusali mapema alfajiri, Tutamwamuru mume wake kuoa mke wa pili. Wallahi, tokea kutolewa tangazo hilo, salatul fajr wanaume wanajaa kama swala ya Ijumaa, watu wengi msikitini. Waya maskhara, wanawake hawayapendi hayo. Bwana, haya kumekucha, alfajiri, adhana hiyo ya kwanza, mtu antoka kanzu katupiwa nje, haya huko. Mtu anavaa njiani kanzu tena, akivaa kinyume nyume huku ukosi umekuja nyuma, haya twende, lakini ukaunge katika safu za wengi msikitini. Kadhi mwenyewe alicheka kwanza. Hii ndio hali ya watu msikitini. Wanawake hawayataki au wakumiminia maji. Basi ndivyo walivyokuwa watu. Basi na wao baada ya kusikia habari za mali wakaona hapa mali itakuwa nyingi kweli kweli, tusije tukakosa, twendeni salatul fajr kwa wingi. Mtume tumsikie anasema nini katika ugawaji wa mali. Basi ulipofika muda, Mtume akawaambia furaha yenu ijaze, yani kama mna furaha basi furaha yenu ijae sana katika kile ambacho mnakifurahia. Walakinama alfaqru akhsha alaykum an tubsata ad-dunya kama busitat ala man kana qablakum fatanafasuha kama tanafasuha faahlakahum Allahu kama ahlakathum. Mimi ninachokiogopa kwenu nyinyi si ufakiri, siogopi ufakiri, ninaogopa msije mkatanuliwa hii dunia kama waliotanuliwa waliopita kabla yenu, ikafanywa dunia hii ni tandiko, ikawa kwenu ni mtihani kama waliopata mtihani waliopita kabla yenu. Kwa hilo ndo ninaloliogopea. Mtume akawagawia mali zao kama wanavyotaka, wakaondoka wale mabwana. Lakini Abu Ubaida imani aliyokuwa nayo Mtume, namna alivyokuwa anamwamini, hakuwa tu Abu Ubaida rajulun aminan fahasbu, hakuwa tu ni mtu aliyetosheka na imani, walakinna kana rajulan qawiyan, alikuwa ni mtu mwenye nguvu sana na mtu ambaye anapendwa mbele ya Mtume. Mtume qad amarahu fi jaish, alimpa uongozi katika jeshi fulani, akamwambia tokeni, idhhabu, nendeni, fa inna hunaka altaqaw, nendeni huko mtakutana na ir min Quraish, katika kundi la Makuraish, nendeni huko mkateke mali zetu muzichukue mzilete. Bado anaendelea kwenda kuziuza katika ardhi ya Sham. Mtume kamfanya Abu Ubaida kuwa ndio kiongozi wa jeshi. Fazawadahu jirabatan min tamrin, Mtume alikuwa ana kasha la tende, akamwambia chukua hili kasha la tende, mimi sina chengine zaidi ya hili kasha la tende, mtakula njiani katika safari ya muda wote mtakakokwenda mpaka mtakaporudi, chukua hilo kasha la tende, sina chengine cha kukupeni. Mtume akatoka baada, Abu Ubaida akatoka na masahaba wale wakawa wanakwenda njiani. Abu Ubaida ikawa kila siku anachukua tende moja anampa sahaba mmoja, kila mtu anampa tende yake. Wanasema fayamusuha, wanaimung'unya ile tende kama yamusu sabiyu dhar'i ummihi, kama vile mtoto mchanga anavyomung'unya titi la mama yake. Mtu anaila kokwa ile mpaka inamaliza ile tende, mtu anaendelea kukula kokwa ile mpaka jioni. Ikifika jioni anampa mtu kokwa nyingine ya tende. Mtu anaimung'unya kokwa ile mpaka asubuhi, anamezea maji tu, kuko inamung'unywa mpaka jioni, na jioni mpaka asubuhi, ili mradi watu wa survive katika maisha. Lakini Abu Ubaida hakusema bwana, mimi kwa kuwa ndio kiongozi wenu wa jeshi, tende zangu zitakuwa 70, nyie mtakula moja moja mpaka mtakaporudi. Abadan, hakuwa hivyo. Aliwagawia kama vile alivyochukua yeye moja na wenzake wanapata moja moja. Ndivyo alivyokuwa mzuri katika Uislamu wake mpaka Mtume amekufa, Abu Ubaida akipendwa mbele ya Mtume. Lakini kabla ya kufa kwa Mtume katika vita vya Uhud, vita vya Uhud ilikuwa ni vita ambavyo vimeshuhudia mambo makubwa. Waislamu wengi walikufa katika vita vya Uhud. Na hii ni baada ya watu kuasi amri ya Mtume, baada ya kuwaambia watu wasishuke juu ya ulima, baada ya kuwa hata kama imekuja mafanikio. Mtume anawaambia la tanzilu, msije mkashuka, hata wa in rau alfalah, hata kama mtaona kwamba tumepata ushindi, lakini msishuke. Lakini watu walipoona mshindi umekuja, kwa sababu wao waliokuwepo kule juu walikuwa wanawarushia mishare makafiri. Kwa hiyo wale makafiri walikuwa wanakufa katika namna ile, mpaka walipoona makafiri wanaanza kukimbia kimbia, wakaona tushukeni jamani, tukachukueni ghanima, ngawira kule chini zipo tele. Makafiri wanaacha ngawira zao. Kumbe upande wa pili huku Khalid ibn al-Walid alishajua zamani kwamba kumbe mishare inatokea katika ulima ule, ulima wa Uhud. Akazungukia nyuma yake Khalid ibn al-Walid, wale wanateremka, baada ya kuwa wanateremka akarusha mishare Khalid ibn al-Walid akawaua wote. Waliosevu ni wale ambao hawakushuka pamoja na Saidina Ali, kwa sababu Saidina Ali aliwaambia msishuke mpaka Mtume atapotoa amri ya kushuka. Wakasema sisi tunaona kwamba tayari mafanikio yamekuja, kule tunaona ngawira zinaokotwa okotwa nyingi, kwa hiyo tunataka twende sisi tukaokote. Kuna kundi likajibegua likashuka, nao hawa ndio waliokufa, lakini wale waliobakia juu kule wakanusurika. Na yuko mtu mmoja akawa anazungumza, Anasema yeye kwa sauti, ashiruni Muhammad, nionyesheni Muhammad, ashiruni Muhammad. Wakati huo Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa amezungukwa na masahaba wake, miongoni mwa waliomzunguka ni jeshi wake mkubwa aliyekuwa akimwamini Abu Ubaida, alikuwa ni katika walinzi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Abu Ubaida. Basi kuna mtu anatangaza, nionyesheni Muhammad, nionyesheni Muhammad, katika makafiri, ili apate kumrushia mkuki. Baada ya kuonyeshwa ukarushwa ule mkuki, sasa Abu Ubaida anamfuata kutaka kumchukua, kumghariki na kumbarizi yule mtu. Mkuki ushaenda kwa Mtume, ukampiga Mtume wa utosini, alikuwa kavaa helmet, kazama kipande ndani ya utosi wake, Mtume kapoteza fahamu. Kulikuwa kuna shimo nyuma yake, akaliangukia Rasulullah, kaingia ndani ya shimo. Watu wakapata taarifa, jamani, Muhammad kapigwa mshale wa kichwa, hakuna shaka amefariki. Huku watu wakaanza kutangaza ushindi, tumemuua Muhammad, tumemuua Muhammad, tumemuua Muhammad. Abu Ubaida anatizama, hamuoni Mtume pale mahala aliposimama, akajua tayari Mtume kashakwenda, tayari Mtume kashakwenda. Mtume akili zake zinarudi wakati huo, akatoka katika lile shimo. Watu Waislamu wanazidi kupigwa huku na makafiri, kwa sababu wale walikuwa wamekimbia makafiri waliposikia kwamba tumemuua Muhammad walirudi kwa kundi tena kuja kuwaua Waislamu. Sasa Mtume anasema katoka katika lile shimo, akasimama akawaambia watu sasa, ma ziltu hayyan, ma ziltu hayyan, endeleeni, endeleeni kupambana, mimi niko hai. Watu wakitizama wanamuona Mtume bado yuko hai kweli. Vita vikapamba moto, wale makafiri wakakimbia zao, vita vikaisha. Baada ya kumaliza vita, wanaokotwa okotwa waliokotwa, vinaokotwa ngawira zile. Abu Bakar akamtizama Mtume sallallahu alaihi wasallam, anamuona anachuruzika damu menoni mwake, anatoka damu katika mdomo wake Rasulullah, akapasuka kutokana na kuanguka ile kishindo na ule mshale uliomgonga ulipasua ile helmet alilovaa na kipande kikazama ndani ya utosi wake. Akamfuata Abu Bakr ni Siddiq akamwambia, Rasulullah, murni an i'tazaltahuma, una vyuma hapa umeganda navyo, nataka kuvitoa. Wakati anavitoa tu Abu Ubaida akasema, uqsim alaika an tatrukani hadha al-amr, naomba niachie mimi. Abu Ubaida anamwambia Mtume, anamwambia Abu Bakr, niachie mimi nivitoe hivyo vyuma, kwa sababu huyu mimi ndio askari wake, mimi ndio mlinzi wake, kwa hiyo sharti niachie mimi nitoe. Abu Bakr akamwachia. Abu Ubaida akaenda kuvivuta vile vyuma, kadri anapovivuta na Mtume atakuwa anaumia, bora nisivute kwa mkono wangu. Akawa anavuta kutumia meno yake, anavuta kwa jino lake, jino kwa jino, mara chuma hakijatoka, lakini jino la Abu Ubaida la mbele limetoka. Akatumia jino jingine, anavuta chuma kile, anavuta chuma kile, chuma kimetoka, lakini na jino lake jingine limetoka. Akawa na mapengo hapa mbele. Abu Bakr as-Siddiq akasema, wa asbaha Abu Ubaida ahsanu nnasi hataman, akapambaukiwa Abu Ubaida ni mzuri wa watu wa mapengo. Katika kama mtu ana mapengo, basi Abu Ubaida amekuwa mzuri wa mapengo. Ikawa akicheka mbele za masahaba, masahaba wanamtizama, wanamwambia cheka tena, cheka tena. Wayaone yale mapengo yake, wanamtizama masahaba, akicheka Abu Ubaida, acheka tena Abu Ubaida, tumuone ni mzuri wa yale mapengo, amekuwa mzuri. Unajua alikuwa ni bahia alwajh, bahia tal'a, alikuwa ni mtu mzuri wa sura, uso wake unavutia. Basi hata alipotoka ile mapengo akawa ni mzuri katika yale. Hivi ndivyo ambavyo aliishi katika tajriba kubwa Abu Ubaida katika Uislamu wake, mpaka katika kipindi Mtume amekufa. Siku ile watu wapo katika sehemu ya Thaqifa, watu wanatafuta nani atakayeongoza swala ya Mtume. Abu Bakr Siddiq alikuwepo, Umar ibn al-Khattab alikuwepo, Abu Ubaida alikuwepo. Hapa katika watu wanatafuta nani atakayekwenda kuongoza sala ya Mtume, na huyo ndo atakayekuwa kiongozi khalifa wetu. Kule alikuwepo Ali ibn Abi Talib na baadhi ya masahaba wengine wakimkosha na kumshughulikia Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mazishi yake, huku watu wanazozana. Ansari wanamtaka khalifa wao, Muhajirina wanamtaka khalifa wao. Kuna mzozano mkubwa baina ya Ansari na Muhajirina. Mansari wanasema Muhammad alisema lau salaqa Allahu li tariqan la salaktu tariqa al-ansar, Mwenyezi Mungu akiniambia chagua njia unayoitaka Muhammad, mimi nitachagua njia ya Ansari hawa, nitapita njia ya Ansari, nitawafuata. Kwa hiyo hii walikuwa wanajitetea nalo sana ili neno hawa Ansari kwa kusema Muhammad alisema anatufuata sisi na sio Muhajirina. Lakini Muhajirina nao wakawa na maneno yao, wanasema kadha wa kadha wa kadha. Alkhasul, mwisho wa siku Umar akamwambia Abu Ubaida, irfa yadak wa ana saubayak, inua mkono wako mimi nitakubaya. Inua jamani, mimi ndio nitakayekuwa khalifa.
Nitakayekuwa khalifa kuanzia sasa ni mimi. Umar anasema ni mimi nitakubai, inua. Laqad sami'tu Rasulullah yaqul inna likulli ummatin aminun wa anta aminu hadhihi al-umma. Mimi nimemsikia Mtume anasema katika kila umma kuna kiongozi wake mwaminifu, wewe ni mwaminifu wa umma huu, inua mkono wako nitakubai. Abu Ubaida akamwambia Umar, ya Umar, wallahi ma kuntu ana liataqaddama lirajulin alladhi amarahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi salati hina maradhihi, sikuwa mimi mwenye kumtangulia yule ambaye Mtume alimwambia awe kiongozi kipindi anaumwa yeye Mtume, simtangulii. Huwa Abu Bakr Siddiq. Inua mkono wa Abu Bakr, sote tutambaya. Abu Ubaida akakaa upande wa pili, Umar akakaa upande wa kwanza wa Abu Bakr Siddiq, wakamkamata mkono Abu Ubaida, wakainua mkono wake. Abu Ubaida akaingia katika Uislamu pasi na kutarajia. Akaingia katika ukhalifa pasi na kupanga lile jambo kuwa khalifa. Akawa yeye ndio khalifa na yeye ndio aliongoza swala ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hivi ndivyo alivyoishi. Akaishi katika ukhalifa wa Abu Bakr, akaja akaishi katika ukhalifa wa Umar ibn al-Khattab. Katika ukhalifa wa Umar ibn al-Khattab, siku moja Umar aliwatuma watu kuelekea katika ardhi ya Sham. Katika ardhi ya Sham kule kuna matatizo yametokezea, na ule ushakuwa ni mji wa Waislamu na unaongozwa na dola ya Kiislamu ambayo imesimamiwa na Umar ibn al-Khattab wakati wa ukhalifa wake. Kwa hiyo Umar akamwambia Abu Ubaida, nenda Sham kaweke sawa matatizo yao. Akatoka Abu Ubaida pamoja na jeshi lake na kwenda mpaka katika ardhi ya Sham. Wakifika katika ardhi ya Sham, Abu Ubaida kule wakaja wakapata kuna maradhi ya mripuko, maradhi yenye kuchukua wengi vifo, yani wengi wanakufa kwa maradhi hayo. Basi Abu Umar ibn Khattab akapata taarifa ya maradhi hayo yamefika katika ardhi ya Sham, akaandika barua akamwambia, ya Aba Ubaida, in wasalta hadhihi risala, ikikufika hii barua yangu, amuruka an tarjia ila Madina, ninakupa amri urudi Madina, imma fi sabahi idha adraktahu au idha adraktaha, wa imma fi al-amsi idha adraktaha. Inategemea barua hii utaipata muda gani, lakini ukipata asubuhi, naomba nyakati hizo ulizofungasha virago vyako uje zako Madina. Ikikupata jioni barua hii, fungasha vitu vyako njoo zako Madina haraka sana, sitaki kukumbe maradhi. Abu Ubaida akaigeuza barua ile nyuma mbele, akaiandika, wallahi ma ana hatta afirru amrullah wa qadruhu, imekuwa mimi nani mwenye kuzikimbia amri za Allah na kadiri zake? Akitaka Allah ya maradhi yanikute atanikuta tu. Chukua barua yako Umar. Umar anaipokea barua ile akalia kweli kweli. Wallahi ma asa aba Ubaida Amir ibn Jarrah amru Umar illa fi hadha al-amr, hakuwahi kumwasi hata siku moja amri yake isipokuwa katika amri hii. Umar akalia, wakamuuliza watu, amata Abu Ubaida? Abu Ubaida kashakufa? Akamwambia la, walakinna almautu minhu qarib, mauti hapo karibu naye sana. Na kweli haikuchukua muda, Abu Ubaida akaletwa, Umar ibn Khattab akaletwa taarifa kwamba Abu Ubaida akakumbwa na yale maradhi amekufa. Lakini angalia nyakati yuko katika sakratul maut, anaelekea katika kifo chake, anawaambia wale mabwana, jamani, mimi ni ndugu yenu na mimi ni mtu kama nyinyi, sikuwa nina ubora wowote kwenu, na kuamrisheni kama alivyotuamrisha Mtume, dumuni na sala, fungeni katika sunna, mwezi wa Ramadhani bakini sala sana, bakini na siyamu sana, hakikisheni muna haji na muamiliane vizuri katika amali zenu. Hakuna kimoja katika kile ambacho mtakifanya isipokuwa Allah atakulipeni malipo yaliyokuwa mazuri. Na mimi ninaiacha hii dunia naelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Atakayekuongozeni baada yangu mimi atakuwa ni Muadh ibn Jabal. Pale pale akafa Muadh ibn Jabal, akawa anamtizama Abu Ubaida, wakamzika Abu Ubaida. Alafu Muadh akaenda katika lile jeshi lake kule kule Sham, akawaambia, wallahi sikuwahi kumuona mtu mbora kama Abu Ubaida, sikuwahi kupata kushuhudiana na mtu aliyekuwa mwerevu kama Abu Ubaida. Na mimi nakuhusieni yale yale aliyokuhusieni Abu Ubaida, tushikamane pamoja, tupambane pamoja, ili dini ya Uislamu ifike katika mahala pake. Narudia haya maneno ya Muadh ibn Jabal, tushikamane pamoja Waislamu, tupambane pamoja Waislamu, kwa vijana, kwa wazee, watoto, kina mama, kina baba, ili tuifikishe dini ya Uislamu mpaka pale ambapo tumeahidiwa itakuwa ndio mwisho wake, na sisi Allah tuchague kuwa katika watu watakaoingia katika pepo zake biidhnillahi taala. Namuomba Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma inna natawajjahu ilayka fi hadhihi as-sa'a wa la'allaha sa'ata al-ijaba an tuyassira alayna umurana umur ad-dunya wal akhirah wa qud jami'i hajatina. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Rabbana la ilaha illa anta subhanaka كنا من الظالمين فاغفر لنا ذنوبنا فإنك أنت الغفور الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ومن فتنة المحيا والممات ومن فتنة المسيح الدجال. وصلى الله على سيدنا Muhammad وعلى آله وصحبه وسلم بفضله. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Tukutane katika wiki ijayo. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.